Ndugu mtazamaji unayenifuatilia katika mtandao, na kukaribisha tena Jumapili hii ya leo ili tuweze kupata neno la Bwana, kwa sababu Mungu ni mwema, ametujalia especially wakati tuko manyumbani mwetu. Popote ulipo uweze kufuatilia mahubiri haya. Leo hii watu wengi wanapomsherekea Yesu anapofufuka, ningependa twende pamoja tuweze kupata mahubiri ya leo na Bwana aweze kuwa pamoja nasi. Popote ulipo, nipe dakika moja tuweze kuomba pamoja. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, tunakushukuru, tunakuhimidi, tunakutukuza kwa wema na fadhili zako. Tunapoenda kupata mahubiri yetu ya leo, mimi pamoja na mtazamaji, Bwana uweze kutubariki. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Asubuhi ya leo ningependa kushiriki nanyi faida saba. Faida ngapi? Saba za Yesu kufufuka. Faida saba tunazozipata Yesu alipofufuka. Faida hizo si kwamba hizo ndio faida peke yake tunazozipata katika kufufuka kwa Yesu, bali faida hizi tunazozipata nimechambua tu saba, ila wewe unaweza kusoma kwenye Biblia yako ukachambua mengi ukapata mafundisho mengi. Nitaenda moja kwa moja bila kupoteza wakati. Kama uko na kalamu ama na karatasi, ama utafuatilia baadaye pengine mahubiri haya uje uandike polepole, itakuwa ni sawa sawa. Kwa hivyo tutaenda kwa faida saba anazozipata mtu anapomwamini huyu Yesu ambaye alifufuka. Faida saba tunazozipata Yesu alipofufuka. Tutaenda moja kwa moja katika faida ya kwanza. Faida ya kwanza ni kuwa tunakuwa ama tunavutwa watu wengi kwa Yesu. Baada ya Yesu kufufuka, anawavuta wengi kwake. Kwa mujibu wa kitabu cha Yohana sura yake ni ya 12 aya 32. Yohana 12:32, Biblia inasema hivi: nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Yesu anasema hivi, baada ya yeye kufufuka akainuliwa akapaa juu mbinguni, atawavuta wengi kwake. Ndiposa tunapoangalia katika takriban ya Wakristo wanaokuwa duniani sasa hivi ni mabilioni. Hata hapa Kenya peke yake utapata 80% ni Wakristo. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba Yesu alipofufuka aliwavuta wengi kwake, wakawa wake. Kwa hivyo faida ya kwanza ni kwamba tunavutwa kwa Yesu, tunakuwa wa Yesu baada ya kufufuka kwa Yesu. Tutaenda kwa faida ya pili, tunapata ufufuo pia. Ijapokuwa tuna janga mbalimbali, mauti hapa na pale, njaa inaua watu, magonjwa yanaua watu including ya corona, tunapata pia ajali na vifo mbalimbali. Hiyo yote haitutishi kwa sababu baada ya Yesu kufufuka tunapokea na sisi nguvu ya kupokea ufufuo. Hiyo ni kwa mujibu wa vitabu viwili. Nitawapa vitabu viwili. Kwanza, kitabu cha Yohana sura ya 11 aya yake ya 25. Yesu mwenyewe kwa kinywa chake anasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Hiyo ni kusema nini? Anasema hivi, yeye ndiye huo ufufuo. Kwa hivyo tunapomwamini Yesu, hata kama utakufa leo hii, ujue ya kwamba utafufuliwa. Tumaini la pekee. Kwa sababu kama vile Yesu mwenyewe alikufa akafufuka, hata sisi Mungu atatufufua. Kwa mujibu wa kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura yake ni ya 4 aya ya 14. Kitabu hicho cha Wathesalonike wa kwanza 4:14 inasema, maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kumaanisha nini? Wote wote wanaomwamini Yesu huyu ambaye alikufa akafufuka, pia na sisi ijapokuwa tutakufa, tutafufuliwa na huyu Yesu, na tutafufuliwa na Mungu kwa nguvu za huyu Yesu, kwa jina la huyu Yesu tutapata ufufuo. Kwa hivyo faida ya pili, tunapata ufufuo. Hata kama tutakufa leo, tunajua ya kwamba tuko na maisha baada ya hiyo. Sababu ya tatu, anatuombea. Yesu mwenyewe hangeweza kuwa na uwezo wa kutuombea kama angekuwa maiti mpaka leo.
Lakini kwa sababu ya kufufuka kwake anatuombea. Pia nitakupatia mafungu mawili kwa sehemu hiyo. Sababu ya tatu ama faida ya tatu tunayopata ni kwamba Mungu ama Yesu anatuombea baada ya kufufuka. Kitabu cha kwanza ni Waebrania 7. Waebrania 7 aya yake ya 25. Waebrania 7:25 inasema hivi: naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote awaombee. Naomba kurejelea hiyo, ni tamu sana. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye Yesu, maana yu hai siku zote ili awaombee. Kwa hivyo Yesu yu hai sasa, siku zote anatuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine, Yesu yuko tayari kutuombea kila wakati na kila saa. Unapopata kitabu cha Warumi pia, Warumi sura yake ni ile ya 8 aya ya 34. Tunapata kitu pia ambaye Yesu anasema mwenyewe kwamba anatuombea baada ya kufufuka. Warumi 8:34 inasema, ni nani atakaye hukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Taarifa nzuri sana. Kwa hivyo hata nijapopita katika bonde hili la korona, ninajua ya kwamba kuna Yesu anayeniombea, aliyekuwa amekufa na sasa amefufuka. Kwa hivyo hakuna atakayetuhukumia adhabu, kwa sababu Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu na yuko katika mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Kitabu hicho cha Waebrania, samahani, kitabu hicho cha Warumi 8:34 imetuhakikishia kwamba kwa sababu alikuwa amekufa na akashinda kifo na yuko hai, ako mbele za Mungu akituombea. Shida unayopitia ndugu yangu, shida unayopitia dada yangu, usiwe na shida. Mwambie tu Yesu, naye anakuombea kwa Baba. Inakuwa ni jambo la kupendeza kwamba unapopitia changamoto, wakati mwingine unaamka asubuhi unasikia, ai, mbona nimekuwa na maumivu sehemu ya mgongo, ai, ni kama kichwa kilikuwa kinataka kuniuma, sijui niko na vidonda vya kwa mdomo vimetoka wapi. Kumbe ni vita vilivyokuwa vikiendelea katika ulimwengu wa kiroho. Yesu akawa anakuombea mbele za Mungu kwa sababu yuko katika mkono wa kuume wa Mungu, anakuombea, ananiombea. Faraja la ajabu. Ndiposa hata tunaposafiri, mimi hata sina shida ati sijui gari itaanguka, sijui ndege litaanguka, sijui nitapata ajali, sijui nikikunywa hiki nitapata hiki. Niko na Mungu ambaye amekaa pamoja na Yesu. Yesu huyu ananiombea kwa Baba. Sababu ya nne ama faida ya nne tunayepata kwa kufufuka kwake Yesu ni hili: tunapata maisha mapya. Tunapata maisha mapya. Ndiposa unapopata mtu anapomwamini Yesu, yule ambaye alikuwa mlevi, alikuwa muuaji, alikuwa mwasherati, alikuwa mvuta bangi, alikuwa mwizi, tabia yake inabadilika. Hata mavazi yake unaona yanabadilika, mlo wake unabadilika, kwa sababu anapata maisha mapya. Kwa mujibu wa kitabu cha Warumi 6 aya yake ya 4. 6:4 inasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti, kusudi kama Kristo alivyofufuka, kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hivyo tunapobatizwa kwa kumwamini Yesu Kristo, tunazikwa pamoja na Kristo. Tunapotoka katika ufufuo ama tunapotoka katika ubatizo pale kwenye maji, kuwakilisha umezikwa. Kwa hivyo ningependa kukazia jambo hili kwamba unapomwamini Yesu usikubali kumwagiliwa maji, kuruka kitu ama kupitia tambiko. Lazima uzikwe. Uzikwe kabisa, uzame ndani ya maji, utolewe. Hiyo ni kumaanisha umezikwa pamoja na Yesu, ukafufuliwa na Yesu, unaanza maisha mapya. Ukiona haujakuwa na maisha mapya, mwamini Yesu huyu, ukubali kubatizwa, utaanza maisha mapya ndani ya Yesu Kristo aliyeshinda kifo, akafa, akafufuka. Unapata maisha mapya. Sababu ya tano, ama niende tu haraka hivyo. Sababu ya tano ama faida ya tano tunayopata kwa kufufuka kwake Yesu ni hii: tunapata ushindi dhidi ya kifo.
Ijapokuwa tumeongea kwamba kutakuwa na ufufuo, pia unapata ushindi dhidi ya kifo. Kuna watu wengi mpaka leo hii wanaogopa sana mtu anapokufa, hata kukaribia pale jeneza labda, hata wacha hivyo. Kuna watu wakiambiwa wapitie kwenye barabara linalopita karibu na makaburini, inakuwa ni tambiko, inakuwa ni shida kubwa, especially jioni linapoanza kuingia, giza linaanza kuingia hivi usiku, kama kuna njia inayopita karibu na makaburini, katikati makaburini, unapata mtu kama hakuna mwanaye pita pamoja, inabidi azunguke mbali. Kwa nini? Anaona ni kwamba akipita pale makaburini anaanza kuwa na hofu ile ya kifo, anaogopa kifo. Kwa hivyo Yesu alipofufuka tunapata ushindi dhidi ya kifo. Tusome mafungu tu mawili pale katika kitabu cha Warumi 6 aya yake ya 9. Alafu tutaenda na fungu lingine. Warumi 6:9 inasema, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Kwa hivyo unapomwamini Yesu na Yesu anakaa ndani yako na Yesu hafi, pia na wewe hiyo hofu inaondolewa. Kivipi? Kitabu cha Waebrania 2 mstari wa 14 na 15. Waebrania 2:14 na 15 inasema hivi, kwa kuwa watoto ambao sisi ndio watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo, yeye huyu ni Yesu, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi, awaache huru hao ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa hivyo sisi ambao tuko katika hali ya utumwa tukiogopa kifo, baada ya Yesu kushinda mauti, hatuogopi tena kifo. Hatuogopi kifo kwa nini? Kwa sababu Yesu alishashinda na ametupatia ushindi dhidi ya kifo. Faida ya sita tunayopata baada ya kufufuka kwake Yesu. Faida ya sita ni hili. Warumi 7 aya yake ni ya 4. Tumefanywa mali ya Yesu. Tunafanywa mali ya nani? Ya Yesu. Kwa hivyo tunaposoma kitabu cha Warumi 7:4 inasema hivi: kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyewafufua, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Yaani hicho kitabu kinatuambia kwamba baada ya Yesu kufufuka, sisi tunanunuliwa, tunakuwa mali ya Mungu, mali ya huyu Yesu aliyefufuka. Kwa hivyo kuanzia leo usije ukawa unajitabisa, unataabika hali ya uchumi na wewe ni mali ya Yesu. Mwambie Yesu ambaye ni tajiri wa vitu vyote. Unaposoma katika kitabu cha Zaburi, hatasoma pale. Zaburi iliandikwa, utaisoma pale. Aya yake ni ya 50, ukianza na 12 mpaka 15. Mungu mwenyewe anasema ningekuwa na njaa singekwambia, singekuomba chakula. Kila kitu ni changu. Na kama kila kitu ni cha Mungu, Isaya 24 anasema mali yote ni ya Bwana. Kama sasa sisi tumenunuliwa kwa kukufa kwa Yesu na kufufuka, tumekuwa mali ya Mungu. Kwa hivyo leo hii usitaabike tena na kazi, usitaabike na magonjwa, usitaabike na afya. Muite Yesu ambaye wewe sasa ni mali yake. Kama vile mtoto wako hana tabu, anakuja anasema baba, mama, nahitaji hiki. Si pia sisi tunakimbia kwa yeye anayetumiliki ambaye ndiyo Yesu, ambaye alifufuka, tunamilikiwa na yeye, tunakimbia tu kwake, anatupatia vyote tunavyohitaji. Leo hii unahitaji chochote? Unahitaji mke mzuri, unahitaji mume mzuri, unahitaji kazi nzuri, unahitaji kuponya afya, unahitaji hali ya uchumi wako imarike. Ndiyo. Mwendee Yesu, mwambie wewe unanimiliki, baada ya kufufuka unanimiliki sasa, naomba unipe hiki na hiki na hiki. Wacha kupiga hadithi pale, don't beat around the bush. Nenda kwa Yesu direct, mwambie nahitaji hiki, na bila shaka atakupatia. Sababu ya faida ya saba tunayopata kwa kufufuka kwake Yesu ni hili: tunazaliwa mara ya pili. Tunazaliwa mara ya pili. Baada ya kufia dhambi, baada ya kuwa wenye dhambi, tunazaliwa sasa mara ya pili. Kwa mujibu wa kitabu cha Petro wa kwanza 1 mstari wa 3, 1 Peter 1 verse 3, Biblia inasema hivi: ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili.
Tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. So kama Yesu asingelizaliwa, kama Yesu asingelifufuka, kuzaliwa kwetu mara ya pili hakungekuwa na faida. Nimeona wengi wakisema tusherekee labda kufufuka kwa Yesu. Hiyo si ya maana. Kitu kilicho cha maana zaidi kwa Wakristo, hata ukisoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15, unapoanza sura ya 15 aya ya 15 na kuendelea mpaka 17 pale unapata ya kwamba kama Kristo angefufuka, Ukristo wetu ungekuwa bure, tungekuwa tumepotea katika dhambi zetu na tungekuwa useless. Lakini unaposoma mstari wa 20, Wakorintho wa kwanza 15:20 inasema ya kwamba lakini sasa Kristo amefufuka, limbuko la kwanza la waliolala. Kumaanisha nini? Sasa tunaweza kuzaliwa mara ya pili kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Kwa hivyo Wakristo, zaidi ya dini zote ulimwenguni, tuko na faida kubwa sana. Gani hiyo? Ya kufufuka kwa Yesu mara ya pili. Naomba nirejelee hivi kabla sijakupa wito. Sababu hizo saba ama faida saba tunazozipata Yesu anapofufuka. Ya kwanza nimesema tunavutwa, samahani, nimesema ya kwamba tunavutwa watu wengi tuwe wa Yesu. Ya pili nikasema tunapata ufufuo. Hata kama tutakufa leo tunapata ufufuo. Jambo la tatu, Yesu baada ya kukufa anatuombea. Kwa hivyo usitiwe na shaka, kuna anayekuombea mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Jambo la nne, tunapata maisha mapya ndani ya Yesu Kristo ambaye amefufuka. Jambo la tano, tunapata ushindi dhidi ya kifo na hatuogopi kifo tena, bali sisi tunakuwa washindi. Jambo la sita, tunafanywa mali ya Yesu. Na jambo la saba, tunazaliwa mara ya pili. Umekuwa ukijitaabisha popote ulipo, ni kwa sababu hujawahi jua nguvu iliyopo na faida iliyopo katika kufufuka kwake Yesu. Na kualika leo hii umwamini huyu Yesu. Sikwambii rudia chochote nyuma yangu, mwamini huyu Yesu ukabatizwe, ukazaliwe mara ya pili. Nataka kuomba na wewe unayepitia kipindi kigumu cha kukata uamuzi wa kumjia Yesu. Nataka kuomba na wewe unayepitia uchungu fulani katika maisha yako, kichwa chako, kifua chako, tumbo lako ama misuli yako inakuuma sasa hivi. Naomba tuombe na wewe, tumwambie huyu Yesu ambaye alifufuka, kama vile ulivyoshinda kifo, je, ugonjwa huu utashindwa kweli? La hasha. Yesu ambaye alikufa akafufuka akasema imekwisha, ugonjwa wako unaenda kuisha leo. Taabu yako ya kiuchumi Yesu anaenda kupigania leo, na nchi yetu Yesu atatusimamia. Naomba tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama huyu mtumishi wako ambaye amefuatilia mahubiri haya, amejitoa kwako kwamba wewe uliyekufa ukafufuka, wewe ndio amina na suluhisho lake. Shida hii inayomkabili sasa hivi, kama ni ya uchumi, kama ni ya familia, Baba umtetee katika jina la Yesu Kristo. Tazama huyu baba ambaye ako na ugonjwa ambao umemtatiza asubuhi hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo aliyeshinda kifo, Baba ukamponye, akapone sasa hivi. Ugonjwa wake Baba ukaanze kutoweka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Nakusihi Baba, kama vile ulivyomfufua Yesu, ufufue maisha yetu yaliyokufa, ukatuhuisha tukae na uzima ndani yetu siku hii ya leo. Uchumi wetu unapotingizika, Baba utupe riziki siku hii ya leo. Na yule ambaye alikuwa haoni chochote cha kukula siku hii ya leo, Baba umjalie. Yule ambaye ana uhusiano ambao umevunjika, Baba uimarishe. Anayetafuta mchumba umpe leo hii. Asante Baba kwa sababu umesikia na umetupa ushindi kupitia Yesu aliyefufuka. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Mungu awabariki.